Wakina baba wako hatua moja kiuchumi mbele kuliko wakina mama, kwa sababu sehemu kubwa ya fedha yao hawaweki akiba, lakini wanaiwekeza kwenye shughuli ya uzalishaji. Wakuti wakiwa na mahela mengi, lakini wanazichukua zile pesa, zinakuwa kama mto wa maji yanayokwenda, yanayotiririka, yanayotiririka. Hapa kaweka kwenye biashara X, hapa kaweka kwenye biashara Y, hapa kaweka UTT, hapa kaweka benki kuu kwenye bondi, hapa kaweka DSE kwenye hisa, hapa ameenda kununua kipande, hapa sijui amefanya kitu gani, hapa amejenga kijumba cha kupangisha. Akikusanya mapato ya vitega uchumi, ana fedha nyingi kuliko yule aliyeweka akiba. Usiridhike na kuweka akiba, nenda hatua moja zaidi, uwe kama hao watu wawili. Nenda kaiwekeze sehemu ya kufanya biashara, ama actively kwa wewe kufanya biashara au passively kwa wewe kutokufanya biashara, lakini ukawapa mtaji wako watu wenye kufanya biashara wakuzalishie faida.